Kama ilivyokuwa imeelekezwa, tumefanya uhuishaji wa mitaala takribani 62. Katika mitaala hiyo 62 tumefanya maboresho kwenye mitaala 42 na kutengeneza mitaala mingine mipya mitaala 20. Na mitaala hiyo mipya tumejikita kwenye sekta ya tehama, michezo, umeme, magari, mitambo, kilimo, ukarimu, usafirishaji, biashara, mavazi, madini na urembo. Sasa katika haya maeneo ni maeneo ambayo tumeyaona na hitaji kubwa lipo katika soko la ajira. Sasa kutokana na kwamba sisi VETA tunahakikisha kwamba tunatengeneza mtaala kutokana na mahitaji ya soko la ajira, eneo hili tuliweza kutizama mahitaji ya soko la ajira na kuona kwamba soko la ajira linatuhitaji watu wenye ujuzi gani, wenye sifa zipi, ili sasa tuweze kuandaa. Na hili tumeweza kulitekeleza kwa kipindi hicho, lakini yote haya tumeyatekeleza pia kwa kuzingatia muongozo na sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 katika kufanya maboresho hayo, ili tuweze kuendana sasa na yale mabadiliko ambayo yanamhitaji Mtanzania kuweza kuwa na maarifa, ujuzi na fikra chanya ambazo zitamwezesha kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini sambamba na hilo tumeweza sasa na sisi kushiriki kwa sababu kumekuwa na mabadiliko. Serikali imeweza kuhakikisha kwamba sasa hivi kuna elimu ya amali. Kama tunavyokumbuka, tumesikia kwamba sasa hivi kuna sekondari za amali, yani sekondari za ufundi ambazo zinaenda kutoa mafunzo kama yale tunayotoa sisi VETA. Sasa katika kufanya hilo tumeweza sasa na sisi VETA kushiriki na kuandaa mitaala na muhtasari 43 ili kuweza kwenda kutoa mafunzo katika sekondari za ufundi au zile zinazoenda kutoa mafunzo ya amali. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia na lenyewe tumelifanya ili kwenda kuhakikisha kwamba yule mtu anayepata ujuzi ana uwezo wa kuweza kwenda kufanya kazi na kwenye soko la ajira akakubalika kutokana na ujuzi ule ambao amekuwa ameupata. Ambalo pia katika utekelezaji wa majukumu yetu, na ni eneo ambalo pia serikali ilikuwa imeelekeza na kuhakikisha kwamba tunalifanyia kazi, tunasema urasimishaji wa ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Nadhani sote tunatambua tunao mafundi ambao wapo kule mitaani wanafanya shughuli mbalimbali, lakini hawajapita katika vyuo vya VETA wala hajawahi kusoma katika chuo cha VETA. Mtu huyu unaweza kukuta wewe unamwamini na unampa gari lako, unampa kifaa chako, unamkabidhi nyumba yako akufanyie wiring na kufanyia shughuli mbalimbali. Lakini ukimuuliza umesoma wapi, atakwambia mimi sijasoma popote, nilikutana na fundi fulani amenielekeza na mimi nimeweza kuwa fundi. Sasa kutokana na hilo, serikali ilitoa maelekezo kuhakikisha kwamba urasimishaji wa watu hawa unafanyika ili mwisho wa siku na wenyewe waweze kutambuliwa na wenyewe waweze kuwa rasmi na kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali. Na katika kufanya hivyo, VETA katika programu hii tumeweza kuwagusa vijana na wanagenzi 5175. Watu hawa 5175, 1164 wanatoka tumewafanyia waliokuwa katika miradi ya kimkakati wa Bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na mradi wa SGR. Lakini kuna jambo ambalo pia tumeweza kulitekeleza kupitia maelekezo ya serikali na hivi karibuni mmekuwa mkisikia. Kuna wenzetu ambao wanakuwa wapo katika vyuo vya kurekebisha tabia. Nadhani tunavijua hivi vyuo vya kurekebisha tabia. Kwa jina lingine tuseme magereza. Sasa kule kwenye magereza tumeweza sasa hivi kuingia na wenzetu wa magereza katika mpango wa kuweza kutambua ujuzi watu wanaopata pindi wanapokuwa katika yale maeneo. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tumeweza sasa hivi kutambua watu 214 ambao wapo kwenye magereza mbalimbali ya Ukonga, Arusha na Morogoro, na hawa tumeweza kuwatambua ujuzi wao, tumeweza kuwapatia vyeti vya utambuzi wa ujuzi, na sasa hivi wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali na kwa mtu kuridhika na kuweza kutambua huyu mtu kweli ujuzi huu anao na unatambulika. Na programu hii ni endelevu. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaifanya katika maeneo mengine na katika magereza mengine, ili pindi yule mtu anapokuwa ametoka katika vyuo hivi, basi anakuwa na uwezo akirudi mtaani kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuweza yeye mwenyewe kujiingizia kipato na kuingiza pato kwa taifa.